Ya, kumekucha ndugu mtazamaji, na kama unavyoona mbele yako kuna mchanganyiko wa vitu vingi sana zaidi ya 10, na hivi vitu ni kwa ajili ya saratani ya utumbo mkubwa, lakini pia hii ni kwa ajili ya saratani ya kizazi. Hapa kuna ni aina ya cabbage, lakini pia kuna machungwa, tutatumia chungwa moja. Pia kuna zabibu kama inavyoonekana, unaweza ukatumia aina yote ya zabibu, lakini pia kuna karoti nyekundu, utatumia karoti moja, lakini pia utatumia radish au karoti nyeupe, au ukikosa karoti nyeupe basi tumia karoti nyekundu. Lakini pia kuna limao moja tunaenda kukitumia, na pia kuna mboga aina ya celery tunaenda kukitumia kwenye smoothie yetu. Lakini pia tuna pilipili hoho kijani, lakini pia tunaenda kutumia parsley. Ukikosa parsley unaweza ukatumia mboga aina ya cabbage nyeupe ambayo tunaitumia kila siku. Lakini pia tunaenda kutumia pilipili hoho nyekundu kama inavyoonekana. Tunaenda pia kutumia beetroot au kiazi chekundu. Huu mchanganyiko kwa pamoja, ndugu mtazamaji, tunaenda kukisaga alafu tutapata smoothie. Ndugu mtazamaji, kama unavyoona tayari tumeshakamilisha matunda za aina mbalimbali kama unavyoona, napendeza jamani, kwa ajili ya afya yako. Lakini hii tulisema kwamba inaenda kusaidia saratani ya kizazi kwa wale wakina mama, wakina dada, basi changamkeni. Kuna celery tumeweka hapo lakini pia kuna jamii za karoti, nyanya, radishi, zabibu, beetroot, pilipili hoho nyekundu, kijani, njano, machungwa. Kwa hivyo hapa tunaenda kusaga huu mchanganyiko. Tutasaga hivi vitu kwa pamoja kama unavyoona. Baadaye tunakuja kuchukua mboga zetu pia tunasaga pembeni. Baadaye tutafanya mixer. Kwa hivyo ndugu mtazamaji, kama unavyoona na wewe unaweza ka-apply, unaweza kufanya wewe mwenyewe. Mambo ni fire kabisa, mambo yako vizuri kabisa. Hapa hata kitambi hakibaki ndugu mtazamaji, hakuna cha minyoo, hakuna cha saratani, kwa sababu Mungu anatupenda sana. Tuwe tunavitumia mara kwa mara hivi vitu ili tuweze kuepukana na magonjwa. Chukua au fanya kila ambacho wewe unakiweza, ambacho unacho karibu, unaweza ukakitumia ukatengeneza. Lakini pia kama unavyoona hapo, huu mchanganyiko tunaweza tukavitumia hivi hivi, ukavila hivyo hivyo jinsi ulivyoona. Na hapa tumetumia maji safi na salama. Hapa tunaelekea kuvisaga sasa. Unaweza ukatumia glasi moja kutwa mara tatu ndani ya siku 5. Asante na tukutane katika video nyingine.